La Taifa Leo nimeona bana, kuna story moja mimi mwenyewe binafsi nimeangalia na haijanifurahisha.
Ipi?
Huyu kinara wa ODM Raila Odinga aliweza bana kuzomewa jana pale na wabunge katika kile kikao cha pamoja pale, baada ya kuwakosoa anakusema kwamba eti wanapokea hongo kutoka kwa maafisa wa serikali, mara jukumu la wabunge pale ni kusimamia bajeti, sio ni kutunga sheria.
Anaitwa
Aliongea mambo mengi sana bwana Jike pale, lakini ile kauli wabunge waliweza kuichukulia kama wanadhalilishwa, wanakosolewa, yani ni kama hatujui tumekuwa tukifanya jambo gani pale bwana JK. Sasa ikaelekea kwamba Raila hakumaliza hata hotuba yake kwa sababu kulikuwa na malala, kila mtu alikuwa na complain pale bwana JK.
Ndio.
Sasa mi ningependa kuelewa kwamba ule mzomeo aliweza kuzomewa pale huyu Raila Odinga unaashiria vipi kuhusu yale mabadiliko ama uhusiano kati ya wabunge na viongozi wakuu wa kisiasa nchini bwana JK? Alafu ile kauli pia ningependa uielezee kwa zaidi, kwa nini Raila anataka kuwakosoa wale wabunge pale eti mnapokea hongo, jukumu lenyu ni kutunga sheria. Kwa nini bwana JK?
Kusema kweli, siasa yetu imefikia mahali ambako ina mabadiliko makubwa. Kuna hawa wanasiasa wa kizazi kipya, hawa kama kina Babu Owino, kuna hawa wanasiasa wengine kina Ichung'wah kwa upande ule mwingine, kina Koech upande ule mwingine, na ukija upande hii unakuta kwamba Edwin Sifuna yuko pale pia. So, kwa hivyo kuna vizazi, haitaendelea kuwa siasa business as usual. Hawa wao viongozi ama vinara wa chama hawata behave kama maheadmaster pale katika shule. Vile headmaster anasimama na fimbo pale assembly. Sasa vinara sasa wafahamu kwamba kuna choices nyingi sana ya vyama. Ukimwambia mbunge kwamba leo wewe basi tutakupatia disciplinary action, yeye atatoka ataingia labda DCP, ataingia ile ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo vyama ama options ziko nyingi sana. Kwa hivyo ule uongozi wa kiimla hauwezi tena kuendelea. Iya pia katika vyama itakuwa demokrasia inahamasishwa sana. Maanake hatuwezi kusema tuko katika demokrasia na hiki ni chama kiko ndani ya demokrasia, lakini hakina demokrasia chenyewe. Chenyewe kinaongozwa na ule uongozi wa kiimla, yani dictatorship. Kwa hivyo these people, they are independent in thinking. Yeah, hawajafungika tena kimawazo. Sasa ni watu ambao wako katika kimawazo wanaweza kujieleza na kuweka tofauti zao, na katika ile tofauti ndio wanaweza kujenga ile demokrasia vizuri ndani ya chama.
Naona bwana Jike umejibu swali langu la pili pia pale.